Askari wetu tunawapenda, msishiriki tena dhambi hii. Tuwasamehe, sio jamani? Tuwasamehe askari wetu kwa dhambi waliotufanyia, lakini tuwaombe wasirudie tena. Uchaguzi unaokuja watuachie CCM misa ya kwanza, mchezo tumemaliza. Tumewaambia tunataka katiba mpya, tunataka tume mpya ya uchaguzi, ili mambo ya kusimamia taifa letu yakasimamiwe kwa sheria, asiwepo mtu juu ya sheria. Mpaka Magufuli anaingia madarakani, rais wa nchi alikuwa hawezi kushtakiwa. Alivyoingia Magufuli, kwa sababu walitaka kucontrol kila kitu, akaleta sheria bungeni. Mimi nilikuwa kiongozi wa upinzani bungeni, tukamwambia hii sheria hatuitaki. Wabunge wa CCM wakaipitisha juu kwa juu. Inasemaje sheria hii? Kwamba rais aliyeko madarakani, makamu wa rais aliyeko madarakani, waziri mkuu, spika wa bunge, naibu spika wa bunge, jaji mkuu, yani hao ni wasimamizi wa mihimili ya dola. Kwa kosa lolote watakalolifanya wakiwa ofisini hawatakao washtakiwa. Kwa hiyo leo akiamua kuuza bandari hata kashtakiwa. Kwa hiyo wanafanya maamuzi ya kihuni wakijua hawawezi kushtakiwa. Chadema tunasema tukikamata madarakani, katiba tunayoitaka, kiongozi yeyote anayeshika ofisi ya umma atambue makosa atakayowafanya kwa uzembe wake, atabeba msalaba wake. Hawa watu wanalindwa na sheria, ndio sababu hawajali. Huu mkataba wa bandari, mimi nilizungumza nikiwa nchini Ujerumani. Baada ya kuona natafuta viongozi wa serikali hawapokei hata simu zangu, nikazungumza na Watanzania waandishi wa habari nikiwa Berlin Ujerumani, kama wiki tatu zimepita. Nikamwambia rais, huu mkataba wa bandari usiruhusu uingizwe bungeni. Huu mkataba ni mbovu, utakuletea shida rais. Utagawa Tanganyika na Zanzibar. Huu mkataba utaleta machafuko kwenye nchi, kwa sababu ni mkataba huwezi ukaamini binadamu wa kawaida anaweza kausaini. Yaani kwamba nchi hii bandari zetu zote tunazichukua, tunamkabidhi Mwarabu, kampuni ya Mwarabu inaitwa DP World. Sio bandari moja Dar es Salaam, Kemondo Bay ya Kagera imo, mpaka bandari ya Bukoba imo, ya Mwanza imo, ya Kigoma, Mbamba Bay, Tanga, Dar es Salaam, Pangani, Kilwa, Mafia, Lindi, Mtwara. Bandari ndio lango la uchumi wa nchi yetu, tunampa Mwarabu bure. Tunaambia mkataba huu mbona utuonyeshi sisi tunapata nini? Mkataba wa milele, mkataba ambao haturuhusiwi kubadilisha mpaka wa Dubai wakubali. Mkataba unasema hata serikali hii ya CCM ikiondoka madarakani, serikali nyingine yote itakayoingia lazima iheshimu mkataba huu. Yaani wanajua ni serikali ya Chadema. Askari wangu, wanajeshi wetu, wana CCM wenye akili wamekataa jambo hili. Mtu kama Mzee Sinde Warioba amekataa jambo hili. Mtu kama Mzee Butiku, walikuwa wasaidizi wa Mwalimu Nyerere hawa, wazee wa CCM wa zamani wanaoheshimika, wamesema jambo hili halijanyoka. Hata Mama Anna Tibaijuka, Profesa Anna Tibaijuka amewambia hapana, mimi ni wa CCM lakini kwenye hili hapana. Profesa gwiji wa sheria kama Issa Shivji amewambia mama na CCM kwenye hili hapana. Wao wameshupaza mishipa. Chadema tukasema ndio chama pekee kilichobaki kwa Tanzania. Tutasambaza sumu hii nchi yote, na tunaisambaza balaa, na tunawaambia wasipobadilisha adhabu yao ni mwaka ujao na mwaka kesho kutwa.
Tuingie madarakani, turekebishe katiba, turekebishe sheria, tufutilie mbali mkataba huu. Mkataba wa ajabu kwamba tunagawa yani ni kwamba hivi wanaanzia na bandari ya Dar es Salaam, lakini wakati wanaanzia bandari ya Dar es Salaam, bandari nyingine zote zinakuwa chini ya mamlaka ya Dubai. Kwa hiyo kwa mfano watu wa Kagera mkasema tunaomba serikali ipanue bandari ya Kemondo Bay, serikali haina mamlaka ya kupanua, lazima iende kwanza Dubai ikaombe kibali. Waarabu, salamu alaikum, tusaidiane jamani, tunaomba tukapanue bandari yetu ya Mbamba Bay. Hapana, hakuna ruhusa. Tunamwambia Rais Samia na CCM, kama mmeshindwa kutawala, tupe sisi tutawale. Wanakiri mbele ya Tanzania, ndugu zangu wa Tanzania, hii bandari tunaachia kwa sababu tumeshindwa kuziendesha, zina wizi sana, zina rushwa sana. Wizi, yani nyinyi mnamcheka mwizi? Yaani wezi hawa wa kura yetu wanakusema bandarini kuna wizi, ninyi wenyewe wezi mnategemeaje? Naomba niwaulize Ngara na waandishi wa habari, najua mnarusha mubashara, wanaosema Wangara kwamba mnakubali bandari zetu zitolewe kwa mkataba ulivyo, naomba niweke tahadhari. Chadema hatukatai uwekezaji wa bandari, lakini tunataka uwekezaji ulio wazi ambao una faida za kiuchumi, za kibiashara na usalama kwa nchi yetu, kwa sababu bandari ni sura ya taifa letu. Mkataba ule kwa namna ulivyo hauna sifa hata moja iliyo wazi kwa serikali ya Tanzania wala kwa wananchi wa Tanzania. Ni kujitia katika utumwa mpya kwa Waarabu. Na wanatengeneza propaganda kwamba eti tunakataa mkataba ule kwa sababu Waarabu ni Waislamu. Magufuli alikuwa Mkatoliki. Alipofanya mambo ya kidikteta tulimpinga. Tutampinga mtu yoyote bila kujali dini yake kama anachokifanya hakina maslahi kwa taifa letu. Hakuna udini hapa. Hakuna anayebatiza wala anayesilimisha. Naomba niwaulize Ngara, ni wananchi wangapi wa Ngara mnataka na mnaruhusu bandari zetu zitolewe kwa ule mkataba kama ulivyo leo? Nyosheni kidole juu. Nyosheni mkono juu. Nyosheni mkono juu. Ngara hayupo. Watanzania wenzangu ambao mnakataa mkataba ule kama ulivyo, kwamba bandari zetu zibaki, tutafuta utaratibu wa kubinafsisha kwa mkataba wenye faida kwa taifa letu. Nyosheni kidole juu. Nyosha, nyosha. Wapiga picha hajachukua picha hii. Nyuma mjanyosha za kutosha. Nyosheni, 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 nyosheni. Askari msinyoshe. Askari msinyoshe, nyinyi nyosheni kwenye roho zenu tu. Tunajua roho zenu zinasema hii haiwezekani. Lakini msinyoshe, watawafanyia noma hawa. Asanteni sana. Ndugu zangu, natamani niendelee kuzungumza maana watu wa Ngara inaonekana mnaelewa sana. Lakini hebu tusiwaletee wenzetu wa usalama shida. Tumewashukuru kwa ustaarabu wao. Muda umesogea, tutakuja tena. Naomba cha mwisho, nawaomba sana, Ngara mmefunga ndoa na CCM. Safari hii ama zao ama zetu. Hiki chama, tulia mama, tulia, tulia kamanda wangu. Hiki chama nimesema tumebaki mbio za farasi wawili. Unafungamana na upande upi? Wa giza na wizi ama wa haki na mwanga? Nawaomba sana tusiwe washabiki kwenye mikutano ya hadhara, kwenye mitaa yenu tusijenge chama. Kila mmoja wetu akawe mwanachama wa chama hiki, akawe askari wa kulinda haki kwenye taifa hili. Kila mmoja wetu akiimarisha chama hiki, tukakamate kuanzia vitongoji na vijiji.
Ya Mwanza, Geita na Kagera.
Majimbo 25, wilaya 18, kata 507, tutakwenda zote. Tunahitaji kuwaunganisha Watanzania. Tuungane kwenye madai ya katiba mpya. Leo tunamshukuru Mungu tunaye Freeman Mbowe na Mama Samia. Mungu amewaonyesha, amewaongoza, wameifungua nchi. Tuna uhakika gani atakayekuja baada ya Mama Samia hatoturudisha kule tulikotoka kwa mwenda zake? Tuna uhakika gani? Hatuwezi kuendelea kuamini katika imani na huruma ya mama. Sawa, wewe upo leo, kesho haupo. Tunamwambia mama, tuandike katiba mpya. Tuandike katiba mpya kwa sababu tuna mambo ya msingi tunataka tuyazungumze, na sisi tuyasema sana, najua mwenyekiti atakuja atazungumza.